Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi, kwa sababu mechi ya kwanza tulifungwa ilikuwa ngumu sana kwetu. Kwa hiyo tukajitahidi, mechi hii tumekuja kusawazisha makosa yetu. Na pili, kwenye mechi kiukweli mechi ilikuwa nzuri. Jamaa nao walikuwa wanatafuta ushindi kutokana na matokeo ya mechi ya kwanza waliopata. Bahati nzuri Mungu atujalia si upande wetu. Mchezo tuliocheza ulikuwa mzuri. Isipokuwa tunajua kwenye mchezo wa mpira ukikosea kosa moja mtu akilitumia umefungwa, lakini kimchezo wa kwanza ulikuwa mzuri, ndio maana hata sasa hivi unaona tumejipanga hii mechi ya pili na tumeshinda. Mimi nachopenda kuambia wawe na imani na timu yao, na tunajipanga kwa ajili ya mechi ya mwisho kuja kupata matokeo mazuri ili kwenda kwenye hatua ya mtoano.
Mimi ninachoona mimi kwa kipindi cha kwanza tumecheza mpira vizuri, sema kuna mistake tu imetokea ambayo ile ilikuwa ya beki. Kwa sababu unajua timu yetu sisi tulipocheza mechi ya kwanza na mechi ya leo ipo tofauti. Mechi ya ambayo tulicheza kwanza na Kibadawani, yani kuna makosa waliofanya viongozi wenyewe. Goli la pili ni makosa ya kipa. Sisi tunachoahidi sisi kwa sababu mechi bado mechi moja tumepoteza leo, tunachoahidi sisi mechi inayofuata tutashinda.